Nimekutana na mdau mwingine hapa, anajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia anajihusisha na kitu gani, lakini pia atatuambia kwa siku hii ya leo ameandaa kitu gani kwa ajili ya kuja kuwashauri vijana ili kuweza kutimiza ndoto pamoja na malengo ambayo amejiwekea kwenye maisha yao. Bwana, karibu sana. Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani, then umetoka wapi na unajishughulisha na vitu gani?
Okay, asante ndugu yangu. Majina yangu naitwa ndugu George Henga Julius. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Kasumbakado Investment Limited, kampuni ambayo tunashughulika na vitu vingi ndani yake, lakini kwa leo naweza kusema kwamba nimekuja hapa kwa lengo la kusema kwamba kampuni yetu ya Kasumbakado Investment Limited tunashughulika na kuwatafutia wanafunzi field za kozi mbalimbali, na maana tuliona kwamba kupata field mavyuoni imekuwa changamoto sana. Sisi tukaja na hilo wazo ya kwamba tuwatafutie wanafunzi field za kozi ambazo wanazisomea. Tunawatafutia field, lakini pia tunatoa huduma za hostel. Wanapata hostel wakati wakiwa field, lakini pia tunaunganisha wanafunzi na ajira mara baada ya field zao. Na naweza kusema hivyo kwa kifupi.
Bwana, ndugu mtazamaji wa BHACHU TV Online, nadhani unaendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia hapa hapa usiku wa ubora kwa vijana. Usiku huu wa ubora kwa vijana kwa siku hii ya leo ni kama semina ambayo inafanyika jengo la vijana au ukumbi wa vijana hapa hapa College of Youth Education Tanzania, yaani coyeta. Kwa siku hii ya leo watu kama hawa wapo kwa ajili ya kuweza kuwafanya vijana waweze kupanua akili, fikra, lakini pia na maono kuwa makubwa katika maisha yao. Bwana, kwa siku ya leo labda unaweza ukaniambia umeandaa nondo gani za kuweza kuwafanya vijana wakaweza kutimiza ndoto na malengo ambayo wamejiwekea?
Okay, jambo la msingi ambalo nimeliandaa leo ni kwamba namna gani mwanafunzi afanye wakati akiwa eneo lake la kufanyia field ili awe bora, na akishakuwa bora abaki pale pale ili apate kazi. Ndo hizo nondo ambazo nimeziandaa, na muda si mrefu nitaenda kuziachia hewani zote zile nondo ambazo nimeziandaa. Lakini siri kubwa mojawapo ya nondo ambayo nimeandaa kwamba namna gani huyu mwanafunzi ama kijana awe bora kwenye eneo lake la kufanyia field. Mojawapo nimesema kwamba ni ile hali ya kukwepa utoro ama kuepuka utoro. Watu wengi leo wanazoea kazi, anaenda leo kesho haendi, anaenda leo kesho haendi. Mwisho wa siku wale watu ambao wanafanya nao kazi wanawachoka. Hata mtu hatamani kumpa ajira kwa sababu ya ile hali ya utoro ambao ako nao huyu mwanafunzi ambaye anafanya field. Kwa hiyo naweza kusema hivyo, lakini pia nisema kwamba kwa eneo hilo la utoro limegharimu watu wengi sana. Wakati mwingine mwajiri alikuwa anatamani kumpa nafasi huyu kijana wa kike au kiume, lakini anaangalia ile attendance anakuta kwamba alikuwa haji, anakuja leo kesho haji, anakuja leo kesho haji. Sasa anakata tamaa, anasema huyu hata kama nikimwajiri ataharibu system ya taasisi yangu ama kampuni langu.
Bwana, ndugu mtazamaji wa BHACHU TV Online, stay tuned, tuzidi kujifunza vitu vingi sana. Niko na Mheshimiwa George Julius Henga. Ukihitaji tu kijana kukamilisha ndoto na maono na malengo ambayo umejiwekea kwenye maisha yako, kutana na Mr. George Henga. Bwana, ofisi yako inapatikana sehemu gani?
Ofisi yetu makao makuu iko Mwanza na sasa hivi tuko pale Milongo, maeneo ya Dampo, ndio ofisi kuu iko pale. Lakini pia tunafanya kazi mikoa ifuatayo. Tunafanya kazi Arusha, tunafanya kazi Dodoma, tunafanya kazi Morogoro, Bagamoyo, tunafanya kazi Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Kote huku tunafanya hizo kazi zetu ambazo tunashughulika na kuwatafutia wanafunzi field za kozi mbalimbali na kuwapa sehemu za kukaa wakiwa field.
Bana, huu ni usiku wa vijana, lakini sio usiku wa vijana tu, pia ni ubora kwa vijana. Endelea kufuatilia vitu vingi sana, unaweza ukajifunza vitu vingi, lakini pia ukafata fursa nyingi kupitia kwa hawa motivator wa usiku huu wa leo, usiku wa vijana. Much respect sana kwa wewe unaendelea kufuatilia BHACHU TV Online. Endelea kujifunza vitu vingi sana. Usisahau ni mwenyewe Mnyamramba Bisho in the BHACHU TV Online. Much respect.